Wahifadhi katika mbuga ya wanyama ya Amboseli katika kaunti ya Kajiado wamejitolea kuhamasisha jamii ya Amboseli kwa kuwafunza jinsi watakavyoishi na wanyamapori ili kuimarisha vita dhidi ya uwindaji haramu. Francis Legei, ambaye amesimamia masuala ya usalama kwa walinzi wa kijamii eneo la Kajiado Kusini, amesema kuwa tembo wanalindwa na kufuatiliwa kwa umakini kwa sababu ya hatari inayokodolea macho ya uwindaji haramu. Hata hivyo, Legei amesema kuwa hofu kubwa kwa wahifadhi wa Amboseli ni nchi ya Tanzania kuhalalisha uwindaji wa tembo.
Due to human elephant conflict. Not everyone like wildlife. Not all people like these institutions. You find people are always sometimes opposition to what you do as conservationists. But we are there for them. We are there to teach them, take them awareness, the importance and the benefit that these wildlife are creating. So mimi naona maybe miaka itakayokuja, kama tusiposhikana mkono na mashirika mbalimbali kama NEMA na serikali kuu, tuweke mkakati ya kusimamisha haya uuzaji ya mashamba, tutapoteza wanyama wengi sana. Watu court zetu za Kenya waajibike, kwa sababu faida ile tunapata kwa wanyama in tourism sector imefaidi serikali yetu kuu.
Corridor si la muhimu tu Kenya, lakini ni la muhimu kwa dunia kwa ujumla na ni muhimu kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu unajua saa hii Tanzania, upande wa Tanzania watu wanaenda hunting block na wanaua wanyama kiholela, wanaua ndovu ambayo tumelea hapa kama miaka 60, ikivuka Tanzania inauliwa na siku moja. Kwa hivyo sisi kwa kupanua uhifadhi hapa Kenya inamaanisha kwamba basi wanyama wetu watakuwa wakienda Tanzania kama imebidi.
Na tukitoka maeneo hayo, katika juhudi za kuimarisha mazingira.